Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika masiku matukufu kama haya na katika sehemu takatifu kama hini. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo nimekuja na masala si mapia, lakini ndo naweza kunena haya masala ndo yanaochangia fujo lote katika Uislamu. Na sikuitangazia hii mada, nilipenda iwe ni surprise, watu waje wakute tu twazungumzia masala kama haya. Haya matatizo yote yatokeao, matatizo yote haya yatokeao, sababu ya msingi kubwa ni kila mtu kutoelewa mipaka yake. Ndiyo sababu ya msingi kubwa, kila mtu kutoelewa mipaka yake. Kivipi? Mada yenyewe ni katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, walaisa dhakaru kal untha, mume si kama mke, mke si kama mume. Ufahamu wa hii aya ndio inaotuletea matatizo makubwa ya yule ambaye kwamba yeye atapiga kelele mwanamume na mwanamke ni sawa sawa. Kwani mwanamke akiwa kwa mwanamume ndio imekuwa nini? Au mwanamume akiwa kwa mwanamke ndio imekuwa nini? Lau leo tuliulize swala kubwa, hawa wanawake wanaopiga kelele, kwa nini wanawake wabaguliwa hawapewi haki kama wanaume? Kwani kuwa mwanamume ndio umefaidi nini? Wajua, mimi naweza kunena mbona sisi hatukupewa haki kama mitume? Manake naona nikiwa mtume nimefanya nini? Nimefaidi. Sasa wewe mwanamke, kuna kipi ambacho hufaidi kama mwanamke utaweza kufaidi mpaka uwe nani? Mwanamume. Suala la kujiuliza pale wanawake wanapopiga nduru au wale wanaume wanaowapigia nduru wanawake kelele, hey, nyi wabagua wanawake, kwani wanawake hawezi kuwa kadhaa? Kwani wanawake, kwani wanawake, kwani wanawake? Kwani huyu mwanamke amekosa nini kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa sababu yeye ni nani? Mwanamke. Ndipo nikazungumza tatizo lote ni mtu kutojielewa ule umuhimu wake. Napojua mimi muhimmati katika dunia, lengo, my aim, mimi nimewekwa hapa kwa lengo gani kama mimi, na wewe umewekwa kwa lengo gani? Ni kiegezo gani ambacho au ni pingamizi gani ambacho kwamba yanipinga mimi nisiweze kufikia malengo? Je, tatizo nkuwa mimi mwanamume au tatizo nkuwa mimi mwanamke? Chati tuelewe mwanzo, sisi kama wanadamu lengo letu kuletwa hapa duniani, tumeletwa kwa malengo gani? Kwa makusudiwa gani? Je, mimi kitaweza kunifikisha katika yale malengo niliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu kwa haraka kwa ajili ya mimi mwanamume? Na wewe utashindwa kufikia yale malengo uliokusudiwa na Mwenyezi Mungu kuyafikia kwa kuchelewa kwa sababu wewe ni mwanamke? Mwambie akazungumza na simu nje.
Au tumsubiri yeye amalize ndio mimi tuzungumze? Haitowezekana, huku na huku haitowezekana. Ishara zote tumezitoa na hazifahamiki tu. Sasa lazima tujiulize, je, mimi nashindwa kufikia malengo alonipangilia Mwenyezi Mungu niyafikie kwa kuwa ni mwanamke? Je, huyu aweza kufikia haraka kwa kuwa mwanamume? Je, ule wanaume ndio unaomsaidia mwanamume kufikia malengo? Na je, mwanamke ule wanauke ndio kiegezo cha kutoweza kufikia malengo? La. Sasa wanapokuja watakao kuzungumzia kadhia ya kuwa almusawatu baina dhakari wal untha au almusawatu baina almar'ati warajuli, kwa upande gani? Kuwa ni sawa sawa baina ya mwanamume na mwanamke, au baina ya jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Na ndiyo leo tukaonelea tuyazungumzie tena masala kama haya. Tushawahi kuyadokeza na hayatomalizika leo. Ukweli hayatomalizika, maanake haya masala yana kono nyingi, yani yana kategori nyingi ambazo kwamba lazima tuzigusie. Maana lazima tuende mpaka tukawaulize wao wenyewe wanawake, hebu tuambieni nyinyi wanawake, kimaumbile yenu nyinyi kama wanawake iko tofauti kama maumbile ya mwanamke na maumbile ya kiume? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratun Nisa aya 32 atuambia, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisai nasibun mimma iktasabna. Lengo na madhumuni, was'alu Allaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aloumba ulimwengu, na aliumba katika ulimwengu akaumba jinsi tofauti tofauti. Jinsi ni kitu ambacho kwamba chaenea. Jinsi ni kama kusema mchele. Mchele chini yake kuna anwaa, kuna nau nyingi, kuna pishori, sijui kuna nini Pakistani, kuna nini nyingine Kenya, sijui kuna nini Kiurio, kuna kitumbo, kuna basmati. Hizi zote zaingia chini ya jinsi ya nini? Mchele. Mahindi hayana nyingi, afadhali ngano. Ngano ni kama mchele. Ngano ni kama mchele. Wewe usoijua ngano ukiona utaona hii nini? Mwambie hii ngano. Ukionyeshwa nyingine utasema na hii nini? Na hii ngano. Onyeshwa nyingine. Lakini kuna shair, kuna bur, kuna dhura, kuna ziko namna hazipungui 7 8 za ngano. Na kila ngano ina jina lake, lakini zote zaingia chini ya jina la ngano. Kama mchele zote baadaye mwisho wa plastiki original mwisho wote utaitwa nini? Mchele, lakini utasema huu wa plastiki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aliumba hizi ajnasi za vitu. Akaumba miti, yote ni miti, lakini ukasikia mti huu waitwa mvule, huu waitwa sijui bambakofi, huu sijui waitwa nini, huu waitwa nini, lakini mwishowe zote zarudi katika nini? Miti au mti. Kadhalika na katika kila naui kuna afrad. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba jinsi ya mwanadamu, alafu katika hii jinsi Akajalia adhakara wal untha, kisha akajalia kila dhakar kuna afrad, mimi si wewe na wewe si mimi. Wewe una mumayizati zako kama mwanamume na mimi nina mumayizati zangu kama mwanamume. Mimi na wewe katika hii naui ya katika fardi ya naui ya jinsi ya mwanadamu, mimi na wewe sote ni dhakar, sote ni wanaume, lakini tutofautiana. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia bala qadirina ala an nusawiya banana. Na ndio wazungu walipokwenda kuona kwamba fingerprints pia jamaa wamekuwa huzikopi. Haya sasa twendeni kwenye nini? Mato. Mtakwenda kutengeza pia, kwa sababu haya mato nayo yana khutut, yana mistari ambayo hayafanani na mato ya mwingine, kama inavyokuwa hivi vidole havifanani. Asli ya vidole huwezi kupata vidole vifanana, hakiwezekani. Lakini mwanadamu naye alivyokuwa kutaka kumtekeleza mwanadamu mwenzake na kumshinda ujanja, henda akakopi nini finga ya mwenzake, wewe akikuwekea ukaona siye huyu yule tumtafutaye, kumbe ndiye yeye amevaa finga ambayo sio. Sasa twendeni kwenye mato. Ukawa sasa kuna mahala mpaka uambiwe tazama hapa jito, jamaa, si vidole mmetukua? Vidole waweza kutudanganya, ngoja tuje kwenye mato. Mi mwanamume na pengine na we mwanamume ni ndugu yangu, tumezaliwa pata, sio ndugu baba mmoja mama mmoja, tumezaliwa pata. Nakumbuka kuna jamaa wa Amu alikuwa uketi Nairobi, yeye na nduye ufanana sana. Sasa watu wa Nairobi walikipata tabu, akimuona humwambia ustadh, we na huyu tumbo moja. Ule humwambia kila mmoja na tumbo lake, haiwezekani. Sijui na nyinyi mmenifahamu. Yaani nyinyi ni tumbo moja kukusudia mama alowazaa mmoja, yeye humwambia kila mmoja na tumbo lake, haiwezekani. Basi nyinyi mama zenu ndugu. Sasa yeye akifahamu tu, akimwambia kwamba kila mmoja na tumbo lake, kwamba hili langu ni hili na yeye ana lake. Subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni mkubwa na kwa hikma anayoijua yeye, akajalia baada ya kuumba hizi ajnasi, akajalia tini ya ajnasi kuna naui, na tini ya anwai kukawa kuna na afradi. Hizi afradi za kujulisha wewe kwamba zatokamana na hini nao ambayo nao hii yatokamana kwenye jinsi fulani. Wewe leo utakapokuiona hii meza utajua hii meza ni toleo la mbao, mbao ambao kwamba ilitolewa kwenye nini? Mti. Tuko hapa. Mti hunu sasa, kisha ndio utakakupeleka ukija, hii ni hardwood au ni softwood. Hardwood yenyewe ikwambie hunu ni mvule au hunu ni mbamba kofi. Sawa? Mwishowe natija itakayokupeleka utajua kwamba hii asili yake ni nini? Ni mbao. Lakini kuna vitu leo ukiviangalia wewe waweza kusema si mbao, plastiki, imitation tu, imetengezwa tengezwa China bwana hawa. Ha, si leo ziko bakora za plastiki, lakini wewe ukiona utaona nini? Bakora. Tena mwenyewe kuambia hii haivundiki bwana, ukamwambia mkwaju wenyewe uno. Sasa si mkwaju hata kidogo, hauna asili na mti hata kidogo, plastiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo natija itakayokufikishia mwisho utasema hii si mti bwana, hii ni si mzizi wala si mti, hii plastiki. Lakini umeweza kuitegemeza katika jinsi yake kwamba imetokamana na jinsi ya plastiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo na madhumuni ni kutaka kutuambia sisi kwamba hizi jinsi Zikitolewa naui tofauti tofauti, ni kwamba hii ina kazi yake ambayo siyo ya hii, na hii ina kazi yake ambayo siyo ya hini. Hawezi Mwenyezi Mungu kuweka miti tofauti tofauti kisha ikawa yote yatekeleza kazi. La. Leo sisi tuna maji, kuna ya bahari, kuna na ya nani. Haimaanishi kwa nini yote yasiwe ya chumvi. Ile yale ya chumvi yana kazi yake kwa kuwa na chumvi, na haya yasiokuwa yana chumvi yana kazi yake kutokuwa na nini? Chumvi. Lao yale ya chumvi mwanadamu akajifanya ni mjanja akayafanya si ya chumvi, kutaharibika vitu vingi ulimwenguni. Ni kazi yake, yana kazi, ingawa haitowezekana kwa sababu mpangilio wa Mwenyezi Mungu kujalia yale ameyajalia, hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj. Ya hata lugha yenyewe hiyo ujaj, milhun ujaj, maanake ni mai hata hayawezi tena kunwika hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapojalia kwamba jinsi na jinsi zitakuwa ni mukhtalifataini, ina maana kwamba jinsi hii ina kazi yake na jinsi hii ina kazi yake, na jinsi hii haiwezi kuwa ni jinsi hii, na jinsi hii haiwezi kuwa ni jinsi hii. Na hata anapoweka tahta ya jinsi akatuwekea nau, na tahta ya nau akaweka afradi. Nikupe mfano, leo sisi hapa tuko wapi? Msikitini. Msikiti ni ibara ya jengo. Msikiti ni ibara ya nini? Sawa? Ukilala utolijenga hili jengo. Hili jengo ni ibara ya kupitia vitu tofauti vimetumika kujenga hili. Nayo mfano simiti, nini tena? Mawe, mtanga, chuma, maji, kokoto na nini tena? Pengine natoka imetangamanishwa ndani, au sio? Kila kimoja katika hizi zote ni afrad ambazo kwamba pengine asili yake yote toka ardhini. Chuma cha toka ardhini, si ndio? Kokoto yatoka wapi? Mtanga toka wapi? Mawe yatoka wapi? Na nini tena, maji, simiti yatoka wapi? Lakini kila kimoja kina kazi yake ambayo kazi yake haiwezi kufanywa na nani mwingine. Huwezi kunena tumekosa mawe, basi tatumia unono mtanga, yoyo mtanga ndio yoyo utajengea yoyo. Tumekosa simiti. La, mtanga una umuhimu wake, lakini hauwezi kustakili bila ya umuhimu wa nani? Maji, chuma, kokoto, simiti, sijui ni haragao gani, haragao gani. Kwa nini tusinene kimekosekana? Basi ya, kama kumekosekana tosha, hizi lioko zitato. La, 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 kila kimoja kina umuhimu, ndio mpaka hili jengo ukaambiwa wewe sasa limepasishwa, mwaweza kuingia mkaswali, na wengine wakapanda juu, pengine wengi walioko juu wakawa wengi hata kushinda nyinyi. Kwa nini ikawa hivi? Kwa sababu kumetumika afrad katika nau kutokamana na jinsi ambayo kwamba kwa kuwa zimekuwa tofauti, hichi kikahitajia hichi, na hichi sikuwa kina upungufu, lakini hakiwezi kukamilika kwa ukamilifu wake ila kipambanishwa na hichi. Tumefahamu hapa? Tumefahamu hapa? Lengo na mimi nitakalokuja ni hapa. Kwa hiyo ni katika upumbavu au ujinga tunapokuja katika vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukazidharau, tukasema zote ni aina moja, zote ni sawa sawa, mume ni kama na mke ni kama. Hey, wewe Haiyawa kokoto na jiwe, kokoto ni jiwe na jiwe ni kokoto, na pengine kokoto hizo hizo asili yake zilikuwa zikatengezwa kwenye nini? Lakini sasa hivi madamu yaitwa kokoto, kazi ya kokoto kokoto na kazi ya jiwe hayo hapo. Wewe Mwenyezi Mungu ameumba mume kama mume na mke kama wewe. Uje leo useme bwana hakuna tofauti bwana. Kivipi hakuna? Mume ni mume na mke ni kama mume, mwanamume kama mwanamke, mwanamke kama mwanamume. Kivipi? Na Mungu mwenyewe ameumba khalaqa dhakara. Subhanallah. Mimi ninapokuambia sasa hivi tuko darasani, ndio Mukhtari uko darasani. Darasa lenyewe muda gani? Hivi sasa ni wakati gani huu waitwa? Magharibi. Magharibi ni zama, si zama? Zama kama hizi zimejulikana kupitia chombo gani? Usiku. Zama kama hizi zimejulikana kupitia chombo gani? Manake ukimwambia mtu bwana kuna darasa la Sheikh Izudin magharibi, ajua kila ajua Kiswahili atajua magharibi ni moja katika zama ambazo kwamba zabebwa na chombo ambacho kwamba chaitwa usiku. Na ninapokuambia huwa nina darasa kila siku kabla ya swala ya dhuhuri kwa dakika 10, utaelewa kwamba adhuhuri ni zama ambazo zimebebwa na chombo ambacho kwamba chaitwa ni mchana. Je, mchana ni usiku na usiku ni mchana? Je, waweza kuupa kazi ya mchana ukaupa kazi ya usiku na ukaipa usiku kazi ya mchana? Unapotoka wewe mchana ukabeba tochi, wenda wanda darasani ya dhuhuri. Kwa nini? Aweza taa zikazima. Yawezekana, haiwezekani? Jamani, ni muko na mimi? Yawezekana, haiwezekani taa zikazima? Lakini haiwezekani. Nafikiri hayanifahamu. Sijakwambia jua likashikwa. Mimi niko swala langu ni hili. Vizuri, maana ukijibu mmeelewa kwamba hujanielewa, lakini ukinyamaza sitoelewa. Wewe umetoka waja darasani kwangu mimi ya dhuhuri, umwambia mke wako, mke wangu nipe tochi. Ya nini? Zisije taa zikafanya nini? Zikazima. Umesema makosa kwamba zisije taa zikazima. Taa mchana yaweza kuzimika, haziwezi kuzimika taa mchana. Lakini je, taa zikizimika mchana yahitajika njiani tutembee na tochi? La. Kwa nini haihitajiki? Kwa sababu tunajua mchana ni zama ambazo kwamba giza huwa hakuna, kumetawaliwa na nini? Mwangaza. Tuko hapa, tuko hapa. Kwa hiyo utakaposema kipindi cha mchana wataka tochi ili taa zikizima na wewe utumie njiani, kila mmoja atakushangaa, kwa sababu yajulikana mchana ni zama, na zama zenyewe huwa kuna mwangaza wa nini? Wa jua. Sasa Mwenyezi Mungu ameumba zama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba zama na akajalia zama ni zingapi? Ziwili, zama za mtana na zama, lakini akajalia zama za usiku zina muhimu ambazo haupatikani katika mchana, bali ule umuhimu wa usiku nkukusaidia wewe katika mchana. Na akajalia mchana ni nafasi ya muhimu fulani, na tija yake umeianza kuitengeneza wakati wa usiku. Kwa hiyo lile ulifanyalo mchana limekamilishwa na natija ulolifanya usiku, na lile ulifanyalo usiku limesababishwa na natija ulioifanya mchana. Kwa hiyo sote tukubaliana Kwamba mchana una hususia zake na usiku una hususia. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatwambiaje? Walaili idha yakhsha, usiku unapofinika kile giza chake, manake yatakiwa ufanye nini? Upumzike. Wanahari idha tajalla, mchana unapofanya nini? Unapofunguka ule mwangaza wake, manake upate kuondoka, uanze haraka zako wewe. Usiku pumzika, ili kusaidie mchana kufanya nini? Kufanya kazi, kufanya haraka. Mchana fanya haraka ili usiku ikiingia upate kufanya nini? Utakapokwenda kinyume na mpangilio uliopangwa, ndipo pale sasa. Na ndio mpaka leo wakatwambia hakuna usingizi bora kama usingizi wa kulala usiku, na hakuna usingizi bora wa usiku kama kulala ikiwa taa zimezimwa. Usisikie kulala kiza ni tiba. Mwenyezi Mungu ni mjuzi kufanya ule mwezi, kuna siku uko, kuna siku ile haiendi kwamba hey, design wewe katika hesabu zako ona do design leo wang'ara, lakini kwako wewe una natija fulani. Ule mwezi ukikamilika huwa una natija kwa wanyama, una madhara kwa wengine. Ukipungua yale natija yaliyompata inaji yake yamtukua siku zile mwezi umepungua, na wewe yale madhara uliyopata siku za nini ndo wajitibu na kile kiza ambacho kwamba utakipata. Na leo imethibiti kiafia, wanaoishi mashamba wanaishi aklia yao imetulia. Yani wewe ukimpata mtu atoka ushamba ambaye hakubeba ulimwenguni, sio yeye uko shamba, lakini akiangalia kwenye TV, Mungu na mimi atanipa lini safari nkaenda Amerika. Ye aona wale walioko kule wana kiau, wajua kiau wazimu, manake mbio yeye mashallah, akishakupalalia miti yake, akishaku pandra pandra miti yake, aketi chini ya mti, pige sima yake, pige wali wake, pige nyama yake choma, makini bukhair wa 50 fi qararin makini. Huyu akili yake huwa imetulia kuliko yule aliyoko mjini, hayui usiku, hayui. Wallahi kuna watu, kuna watoto wamezaliwa mijini hawajui natija ya mwezi ung'ara vipi, hajui. Na wakomie haizizimi taa, si huku kwetu ngasi kuikizima tena, kumbe mwezi 15 huwa wang'ara. Lakini kuna watu hawajui. Yaani ukimuuliza ni kwenu taa uzimazima, kuzima taa nini? Yeye ajua ni kuzima taa ni asubuhi iingie. Bali wengine walivyokuwa na jeuri mpaka zimesetiwa, jua likitoka huzima, jua likizama wenyewe hata plagi hawana, sura walivyokuwa na jeuri. Jua likishikwa hata kama ni mtana zitawakaza wenyewe. Jua likishikwa pengine wenyewe pawalaiti wamesahau kwamba yeye kuna tutakula giza hivyo hivyo. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, walaili, yani yuapa na usiku. Kwa maana nyinyi elewani, hunu usiku, jinsi ya usiku ilivyoumbwa, mwendani wake ambao kwamba tofautiana na usiku ni nini? Ni mchana. Kila mmoja kuna umuhimu. Umuhimu wa huu hauwezi kusimamiwa na hunu, bali umuhimu wa huu ni kuweza kukamilisha kilioko katika wakati kama hunu. Umuhimu wa usiku ni kusaidia yapatikanao mchana. Umuhimu wa mchana ni kusaidia natija yatakao kupatikana usiku. Kisha Mwenyezi Mungu akataka kutuambia fungamanisheni na maelezo haya ninayoeleza mimi ya kuwa usiku ni jinsi peke yake na mchana ni jinsi peke yake. Usiku hauwezi kuwa mchana wala mchana haiwezi usiku. Yapatikanao usiku sio ya mchana na yapatikanao mchana sio ni mfano wake wa ma khalaqa dhakara wal untha. Hii Qur'ani haiji tu, si nyimbo kwamba utaimba kisha tupe jingine. Mwenyezi Mungu hupangilia kutaka kukuonesha hili na hili shabahi yake, kufanana kwake Ni katika natija ya hini na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ya Rabbi, kwa nini wama khalaqa dhakara wal untha? Kwa sababu inna sa'yakum, sumbuko lenu, miondoko yenu, la shatta, ni yenye kutofautiana, ya kiume ya kiume na ya kike ya kike. Leo mwanamume atakavyokuwa, alikuwa atamani mtoto sana, alikuwa na hamu ya kupata mtoto sana, ameomba Mungu, amempeleka mke wake Maka, akalia kwenye Alkaba, akalia kwenye kila sehemu ambapo hapa dua ni makubuli huomba yeye. Mwisho mpaka akaenda akafanya auladul anabibu, mnahitaji kizungu test tube baby, akaenda akafanya auladul anabibu, wale watoto kupitia kwenye mipira sindano, akaenda akafanya. Mwisho wa kwisa mkewe amepata mimba, amefanya kila aina sadaka kwa furaha ya kupata mimba. Siku ya kuzaa mke inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amebaki yeye na mkewe na mwanawe tu. Mwana hulia ataka kunyonya, kweli tamtukua mweke kifuani? Wewe baba nakuuliza, wewe mume, wampenda, walikuwa ukimtamani kwa kila ndia huyu mtoto wako, itakupa katika fikra, ngoja miskini huyu labda atamani nini? Maziwa kunyonya, na mimi ninayo nini? Mawele unayo, huna mawele? Hunayo? Wabarao ita mawele, matiti unayo, huna? Huna we? Ule kila kitu upinga. Huna kama ya kike sawa, lakini unayo, huna mawele? Mnahitaji Kisomali Ahmed? Ha? Wewe hujui Kisomali? Nas au nazi? Nas. Haya. Kwa hiyo hospitali ukimuita nasi sengine Kisomali si tuko hapa jamanini. Muko na mimi? Mwanao hulia, upija kelele kweli kweli. Kweli itakupa wewe mwanamume, itakliki katika fikra yako umtukue huyu kijana unene miskini. Bila shaka kijana kitu cha kwanza anachotamani nini? Ni ziwa la mama. Sasa tamani, ngoja nimuweke miskini. Yule mama kabla hajazaa, lau ungemtukua mtoto yoyote ndani ya ulimwengu ukamwambia tafadhali, kwa hisani yako na kuomba mke wangu mnyonyeshe naye huyo, hawezi kumnyonyesha. Tuko hapa, mke wako ndiye mwanagandi. Wewe maana mwanagandi yani ni mwanamke bado hajawahi kuzaa, ana mimba. Mtukue mpe kijana ambaye kwamba amefiliwa na sister yako labda au na nani, mwambie mke wangu tafadhali kwa leo tu mnyonyeshe. Haiwezekani, hawezi kutoa maziwa naye mwanamke, kwa sababu hayatoki mpaka kwa time yake. Sasa vipi wewe mwanamume? Na ikitoka tutasema miujiza hiyo, ataka tuiandike katika tarehe, lakini asli haikliki wewe katika akili yako huyu mtoto, maana kulia sana ataka maziwa, wata nimwekee na mimi hapa. Kama kuna mbuzi utayari utampeleka ule mtoto chini ya mbuzi anyonye. Uko tayari ule mtoto utampeleka chini ya ng'ombe, hata kama ni punda utampeleka. Lakini kuogopa kunena kwamba hata hili ni wele na la mke wangu ni wele, hili ni titi na la mke wangu ni titi, tamwekea kwenye titi langu. La, haikupi. Kwa sababu gani? Wewe una muhimma wako umewekewa, na mwanamke ana muhimma. Inna sa'yakum la shatta. Huu ndio mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu kama atuambia, ikiwa nyinyi mwakubaliana, mwafikiana kwamba usiku kazi yake ni ya kiusiku na mchana kazi yake ni ya kimchana, na usiku hauwezi kuwa mtana na mtana hauwezi kuwa, Lakini mkatofautiana katika masala ya baina adhakara wal untha, kama mnavyowafikiana katika yale, wafikianani katika haya. Ndo akayakusanya pamoja, ndo akatwambia wama khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Ndugu zangu, lazima tuelewe mwanamume yuwafanana sana na mwanamke au yuwalingana sana na mwanamke katika mambo matatu. Taklif, namna tulivyokalifishwa sisi, tukaambiwa swalini, fungeni, hijini, toweni, epukeni, ndivyo alivyokalifishwa mwanamke, hakuna tofauti. At-tashrif, namna utakavyotukuka wewe kwa ibada ndivyo anavyotukuka mwanamke. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, hakuna haja kwa, hakuna ubaguzi. Ukifanya kama wewe ukifanya huwa wali, na yeye akifanya atakuwa wali. Kama wewe ukifanya utakuwa karibu na Mungu, na yeye akifanya atakuwa karibu na Mungu. Kama wewe ukifanya utakuwa wapendwa na Mwenyezi Mungu, na yeye akifanya atapendwa na Mwenyezi Mungu. Kama wewe ukifanya utakuwa wali, na yeye akifanya atakuwa walia. Hakuna tofauti, taklif na tashrif. Kwa hiyo kuna maham, kuna kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifungamanisha na kufanya, hazikufungamanishwa na jinsi ya mwenye kufanya, yoyote atakaye kufanya. Lakini kuna maham Mwenyezi Mungu, yani kuna mahamu tutahitaji maham, yani kuna mambo Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha na afanyaye. Sawa we mume, sawa we, haangalii. Akifanya mume atamlipa kwa kuwa amefanya, akifanya ni mke atalipwa kwa kuwa. Hayana haya mambo kwamba ukifanya ni mke utapata 15%, ukifanya ni mume utapata 20. Hayana hayo ya iliyoko, umefanya ukufanya, haangaliwi alofanya nani. Lakini kuna mambo yamefungamanishwa na uke wako. Kufaulu wewe ni kuyafanya hayo mambo kama wewe mwanamke, na kuna mambo yamefungamanishwa kufaulu mimi ni kuyafanya kama mimi mwanamume. Haiwezekani mimi nifaulu kwa kufanya jukumu la mama niate jukumu la mama, nitafeli. Lazima mimi nisimame kama nani? Kama baba ndani ya familia. Ndo kufaulu kwangu nimeandikiwa mimi manutun bi an aquma kaabin fil usra, nisimame kama baba katika familia. Lao nikisimama kama mama nitafeli, na yeye mama amewekewa asimame kama mama. Mimi kama mume, kama jinsi ya adhakar, kuna mambo natakiwa kufaulu kwangu nisimame kama nani? Kama mume ndani ya familia. Na yeye kufaulu kwake katika jinsi ya untha ni lazima asimame kama mke, ndio atafaulu. Bila namna hiyo tutafeli, mimi nitafeli na yeye atafeli. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwamba yula kuwa mwanadamu wamewekwa ni kategori mbili, adhakara wal untha. Jinsi ya dhakar ina umuhimu wake na jinsi ya untha ina umuhimu wake, lakini kila mmoja ina utukufu ulotukuzwa na ana huria katika aqida, ana huria katika fikri, yani ana freedom katika itikadi. Na ndio kaona katika Qur'ani imekuya tukaelezewa mitume wake zao walikuwa kwa hawa wa motoni nini uhuru wa nini wa kuitakidi. Firauni Mke wake mwa peponi, uhuru wa kuitakidi. Firauni amejaribu kuwavuta watu wote, ila mkewe amemshinda. Nabii Allah Nuhu amelingania alowalingania, mkewe amemshinda. Nabii Allah Lut amealingania watu wa nje wakamkubali, mkewe alikimpinga. Kwamba haimaanishi huyu kuwa ni mwanamke ni mtawala wa mwanamume, la, ana uhuru katika itikadi, ana uhuru katika maamuzi, ana uhuru katika fikra, ana uhuru katika kupanga, ana uhuru katika kutaka, ana uhuru katika kukataa. La sultana li naw'in ala naw'in. Haimaanishi nikiwa mimi mwanamume ndio nishakuwa mimi ni mtawala wa kumtawali mwanamke, la. Wala haimaanishi kwamba mwanamume more power than mwanamke, la. Kuna wanawake wameshinda wanaume katika kufikiri, katika kutoa rai, katika kutoa maoni, katika kutoa fikra, katika kuchangia. Lakini kawaida wakati tunapozungumzia suala kama hili, twazungumzia ala wajhil in general, ala wajhil umumi. Tunapozungumzia jambo kama hili tutazungumzia ala wajhil umumi. Lakini hakuna ila ya mwanamke kwa kuwa mwanamke, wala hakuna fakhri ya mwanamume kwa kuwa ni mwanamume. Hilo tulitoe katika fikra zetu, ila ni lazima litambulikane. Mume ana hisia zake kwa kama mwanamume, na mke ana hisia zake kama nini? Mwanamke. Yani kuna mambo ya muhusu mwanamume kama mwanamume kwa ule wanaume, kuna na mambo ya muhusu mwanamke kwa kuwa mwanamke kwa ule wanauke. Uume si utukufu juu ya mwanamke, wala uuke si upungufu juu ya mwanamume, bal upungufu wa mwanamke kwa mwanamke ndio ukamilifu kwake yeye juu ya mwanamume. Sijui hapa mmenifahamu. Kwa mfano mimi niwape tabia yetu sisi wanaume ni jeuri, kiburi, ukali. Hii ndio tabia yetu. Hii ndio tabia yetu sisi wanaume. Tabia ya wanawake arika, upole, alhanana, kite, alatifia. Mwanamke apenda mambo ya kila mambo ya utaratibu taratibu, upole upole, ndio tabia yake. Ule upungufu ambao kwamba wewe waona wanawake hawawezi yale mambo, pambana pambana, nyama unyama nini, ukaona ukamilifu kwake yeye ni kuwa na upungufu ule, ili tukileta na jeuri yako na kiwi chako na upasito wako, ukipambanishwa na ile upole aliyokuwa na mwanamke, wewe una upungufu, umekosa nini? Upole mwanamke hukupa. Mwanamke amekosa ushujaa, hupewa na nani? Mwanamume. Umeona? Sasa upungufu wa huku wakamilishwa na huku. Ule upungufu wake ni ukamilifu kwako wewe, na wewe ule ukamilifu wako ujionao ni upungufu kwa mwanamke. Sijui mmenifahamu hapa? Mmenifahamu hapa? Leo hatungeweza kuwalea hawa watoto lao tungekuwa tuseme mume poe, mtoto akifanya lolote amuate, mke poe, ili jana lingeoza ili. Chati mmoja, we mambo gani wafanyao? Lazima ipatikane mmoja. Na wewe utakwenda kukuta saa nyingine zenda opposite result. Baba ndo amwambia ukifanya nitamwambia nitakushtakia kwa mama wewe. Ambao sisi tumezoea kwamba mama huambia watoto vipi, ngoja babako aje. Kwani mama hawezi kutia mboko? Lakini kuna mama wengine huyo baba mwenyewe pia hula mboko kwa mama. Tuko. Lakini nimekwambia sisi hatuwazungumzii hawa waitwa shawadh. Shudhudh ni kitu kutoka katika kaida.
Kaida mwanamke yeye, basi mwanangu usifanye hivyo, babako akijua atakuwa mkali. Baba kuna ukifanya bah, pumbavu wewe. Fanya tena uangalie. Leo ninakutia kimoja, siku ya pili nitakutia na mangumi haswa. Na ukilia tena ondoke hapa mkorofi. Mama akuite kule, basi basi mtukulie babako ajua ana hasira, babako ajua siku hizi hana na kazi. Basi. Umenifahamu ha? Umeona? Sasa je, hili kwa mwanamke ni upungufu au ndio ukamilifu wa kumkamilisha mwanamume? Je, huu mwanamume naye kuwa mkali ni ukamilifu au ni pungufu wa kupewa ukamilifu na mwanamke? Tuko hapa pale tunapozungumza, wanawake bwana wamepungua, bwana wao amepungua kukamilisha wewe, na wewe umekamilika katika kupungua uliukamilishwe na yeye. Haiwezekani ukakuta wanaume watasifiwa na rahma na hanana na atifia zaidi ya wanavyosifiwa wanawake. Ghaliban wanawake watakuwa wametushinda katika kitu kama hichi, na ndio ukaona mara nyingi masala ya tarbia yameatiwa wanawake kushinda nani? Kitabia. Angalia ule mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajawaelezea maswahaba kwamba hey, wanawake ndio mahodari kulea kushinda wanaume, na wanaume ni hodari kuwatafutia watoto wao maisha kushinda nani? Lakini maumbile yaliokuwa yaliyoko wanawake walikuwa wameelewa mambo kama haya. Yule mwanamke akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyu mwanamume mimi nilipokuwa ni kijana binti wa kisawasawa alikuja akanioa, na kwetu mali yako na familia kwetu imesimama kisawasawa, imestawi. Yalipopungua mali kwetu, nilipokosa familia, mwili wangu ulipotoka katika mpangilio wa kike, leo amekuwa huniambia mimi anti kadhahari ummi. Leo amekuwa nifananisha mimi na mamake. Leo mmekuwa sina shepu, ukiniona ni yao utaona nendao, ukiniona nendao utaona ni yao. Nikisimama huyu mbele ni wapi wala nyuma ni wapi, mmekuwa kama mtungi wa gesi ule. Tuko yani imefika hadi namna hii sasa, mmepuputuka puputuka, sina shepu, sina figa 8, sina figa 9 wala sina figa 1, keti kama zero. Sijui mwanzo imeanza kuandikwa namna hii au imeandikwa namna hii, muhimu ni dori tu limezunguka. Subhanallah. Sikiza, nipatakapo ni hapa. Huyu mwanamke amwambia Mtume swalla sallam, tena ameniacha na watoto wadogo, nikimwatia yeye lau, hawa watoto watapotea, watakuwa hawana mlezi. Akiniatia mimi jau, watashikwa na ndaa, hakuna mwenye kuwalisha. Manake anayetafuta malisho nani? Mume. Hii si hadithi kuwa Mtume ndo ameelezea jamanini, watafute wanawake wenyewe wakubali kwamba aletae nani, aleae nani? Mke. Hawa watoto nikimpa huyu baba akamwambia hatakuwa mwenyewe watoto wako, hawa watoto hawa maskini watakosa malezi, watapotea, wataangamia. Na hawa watoto ni wakiniatia mimi huyu mume nikawatukua nikasema mimi watoto wangu simwezi kumwatia mtu, nitaka nikae na mimi mwenyewe. Jau, watakufa na njaa, chakula kitatoka wapi? Mimi siwezi kuwalisha watoto kama hawa, sina uwezo wa kwenda kuwatafutia kula. Kila mmoja agawanya mahamu, ile specialize alopewa na Mungu, ile takhasusat ambao kwamba Mwenyezi Mungu amemgawanyia. Wewe kama mwanamume simama kwa hili, na wewe kama mwanamke simama na hili unalolisimama wewe, si upungufu, ndio professional yako. Nikupe mfano, Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam.
Alitoka na mke wake Hajara na mwanawe nani? Ismail. Akaja mpaka Maka. Tuambie yeye mwenyewe katika Qur'ani, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, nimewawata watu wangu katika ground, katika mji ghairi dhi zar'in, hauna makulima yoyote, mama na mwanawe, hakuna hata wengine. Mbia hawa utaketi na hawa, wewe na yeye. Nabiullah Ibrahimu yaondoka, Hajara amuulize, Allahu amaraka bidhalik, ni Mungu amekwambia utuate uende zako hapa mwituni? Amwambie Allahu amarani bidhalik. Kiakili ilikuwa mwambia basi kama mimi utaniata niate mimi, huu kijana mtukue. Mimi ni ya haki ya kumwangalia kijana, kama nkufa na tufe pamoja, na kama nkubaki na tubaki. Yeo ukimpata mwanamke asofahamu uke wake, kwambia ukiondoka na huyo kijana mfunganye. Jamanini, niko katika kuelezea namna gani watu walifahamu walaysa dhakaru kal untha, mume ni mume na mke. Haimaanishi mume ana cheo kushinda mke wala mke ana cheo kushinda. Iliyoko kwamba kukosa kufahamu kwamba wewe ni mwanamke ukajiangalia, kumbe mimi mwanamke ni vipi natakiwa niwe kama mwanamke, kumbe mimi mwanamume vipi nitakiwa kuwa mimi kama mwanamume. Leo wakubali wanaume na wanawake. Lao mwanamume akatoka hapa na lipstiki, watu wote watanena, he, limekuwa shoga hili. Kwa sababu gani? Wayua mambo miskini, mmepaka rangi tu huku, lakini si kazi ya mwanamume. Jamanini, ina alaka gani kupaka lipstiki na uhanithi? Kwani akishakupaka huku ndo kwingine nako kumeharibika? La, lakini hii si kazi ya nani? Ya wanaume. Hii ni kazi ya nani? Jamanini, muko na mimi? Poleni, naona wanaume mmenikasirikia. Hata mimi sitaki kuyataya haya, lakini nataka nikupe mfano uliokuwa hai. Ujue leo wanawake pale wanaposema kwamba kwani na sisi hatufai, sisi twastahiki, sisi kama mwanamume. Kwani huu mwanamume ana sifa gani mpaka wewe utake kuwa kama yeye? Wajua wewe pigania kitu kwamba hicho upiganiacho chenyewe ni sifa. Uume si sifa, uume ni jinsi tu kwamba mwanamume asomtii Mwenyezi Mungu, mwanamke anayemtii mara milioni, huu mwanamume hana maana lolote. Hakuna ubora kwa kuwa wewe ni mwanamume, hakuna hata hadithi moja kwa hilo. Na ndio kaona aya tulioianza tumesemaje? Wala tatamannau, sitamani, ma fadhalallahu ba'dakum ala ba'd. Mungu amejalia huyu mwanamume, usitamani wewe kama si mwanamume usitamani yaliyoko kwa wanaume, tamani hayo hayo yaliyoko kwa wanawake. Wewe una umuhimu wa kike uyafanye, na utaweza kumshinda mwanamume asosimama na umuhimu wa kiume katika uume wake. Tuko Hajara ambiwa na mumewe nani? Nabii Allah Ibrahim, Allahu amarani, ni Mungu ameniamrisha. Mungu amekuamrisha, idhan lan yudayyi'ana Allah. Ikiwa Mungu amekuamrisha, Mungu hatotutupa. Lakini usiyafanye wewe. Shati mkeo na wewe ni Hajara, mwambie mke wangu natoka siku 40. Sasa utarutia nani? Mungu huko. Shati huyo mke mwenyewe ayua Mungu huko. Kama hayui atakwambia kama huko na wewe pia uweko. Nataka Mungu na wewe. Mjenge mke wako awe hatokwambia baada ya kumwambia umetuatia nani, umwambie Allahu amarani. Yeye hakuulizi, mwanzo akwambia Mungu amekuashiria hili, Khalas, khalas, yalla tawakkal ala Allah. Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani Hajara hakulalamika kwa sababu ajua jukumu la kusimama na mtoto ni la mwanamke. Hakumwambia basi tukue mwanao basi nenda naye huko. Lakini kukaja dori ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Wakaja haya bwana kadha tena mwezi wake uno kisu ambacho ndani yake kina utamu, kisu ndani yake chaonesha istislam kamil. Wajua anaweza kukwambia mwanangu, nitaka kutukua Maka. Sawa baba, kama umepanga hivyo. Hoyo ndo naye Maka umwambie kumtinda. Sikiza, huyu baba amwambia mwanawe inni ara fil manami, mimi nimeota. Ulikuwa mwana mwambie baba, ulikuwa umefunga mato, ulikuwa mato. Manake mwanzo tunataka tuidiscuss hiyo ndoto, ni ndoto. Alikuwa ana uwezo kumwambia adghathu ahlami, kwa lugha ya kwetu kuambia wewe umeota mtana, si ndio? Hizo ndoto za mchana, sisi unena mtana. Hiyo ndoto ya mtana hiyo. Maana siku moja kulikuwa kuna mwanamume, mke wake kila siku humkera. Mume wangu, nulia na mimi buibui. Buibui lenyewe 20,000. Buibui lenyewe 20,000. Buibui lenyewe ni ghali, halina stara, yani buibui ghali plus madhambi juu. Ambao ukienda pale marikiti kuna mabuibui 3,500, buibui rahisi plus thawabu kwa juu. Kisha mwanamume hutoa 20,000 akampa mkewe. Kisha kaida yana akili. Akili ya wazimu. Mke avae buibui 20,000 na madhambi. Na nafikiri 20 ni wakati hono. Sasa kuna tena la 20, nafikiri 40, 50. Waate wajepewe. Tamani meupenda ule endao na buibui ghali harusini ajepewe. Mpaka watie akili. Au lipotee tu jini aliyeke mkono lisionekane tena. Wangia wana wazimu wa wanawake, buibui 40,000 na kandu 40,000. Sasa ionekane kandu, ionekane buibui. Ala kulli hali, si mada yetu. Ule mwanamke kawa humtiriri mume kila siku. Mume mwambia inshallah atakununulia. Lakini mume ni inshallah patupu. Sio ile satajiduni inshallahu mina, si ya kweli. Siku hiyo mke akaona ngojea leo ni mwambie mume, mume wangu basi jana nikwambie sinaota umeninunulia le buibui. Mume akamwambia kesho utaota umelivaa. Sio umenifahamu hapa? Kama uyafahamu na wewe kesho utaota umelivaa. Yaani ule mke atakumpa moyo ule mumewe afanye bidii, afanye nini? Akamwambia mume wangu jana mmeota wewe umekwenda kununulia le buibui. Akamwambia basi kama mmeota mimi nimekununulia na inshallah kesho utaota umefanya nini? Si nimeshalinunua, subiri kuota kuvaa tu. La, ndoto amwambia inni ara fil manami anni, mimi naona katika ndoto yangu mimi nakutinda. Fanzur madha tara, hebu nipe na wewe waonaje hii ndoto. Ilikuwa Nabii Allah Ibrahim amwambie tu mwanangu jiprepare. Lakini mimi nataka kujua wewe katika kuweza kuipa takyim, kuipa value hii ndoto yangu utaipa value vipi? Hakumwambia ya abati dhbahni. Huyu amemwambia mimi nimeota mimi nakufanya nini? Na kuchinja. Jawabu ilikuwa nichinje, ndio sio? Yaani mimi nikikwambia bwana mimi nimeota wanipa pesa, jawabu ilikuwa shika pesa. Namwambia takupa pesa na utakacho chochote.
Bwana, mimi nimeota mmekuja kwako mmetukua TV. Jawabu ndo uchukue TV. Mtu atakwambia umeota umekuja kwangu kutukua TV. Ha, inshallah. Omba Mungu basi ndoto iwe kweli, sidhani lakini. Kuna mmoja alimwendea shekhe mmoja akamwambia, Shekhe, jana ninamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameniambia nenda kwa shekhe fulani mwambie akupe shilingi 1000. Ule shekhe akamwambia mashaallah, lakini mimi na Mtume hatuyateta, mwambie yeye mwenyewe anambie. Kuna watu nao we vichwa baba. Shekhe, Mtume ameniambia nipe shilingi 1000. Mwambie yeye mwenyewe, kwani mimi na yeye tumeteta? Akija nitakupa hata milioni. Leo mmoja alikuwa kweli, aliota kweli, akamwendea bwana akamwambia, bwana, jana nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli, anambia bwana nina deni ya kadhaa ule bwana akamwambia, umemuota nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umemuota nani? Ule kawa ukariri ukariri mpaka, bwana kama unaamini basi. Amwambia, wallahi ilikuwa kila ukinitajia mimi nakuplasia, na ungenitajia mpaka lau ungetaja mpaka mali yangu yote akamalizika, mimi ningekupa wewe. Ile raha kunambia kwamba wewe umemuota Mtume amenambia uje kwangu, mimi pia nimemuota, lakini nasikia raha ile ukinitajia. Ya salam, salieni Mtume. Hata mimi huko, lakini paka na mimi nimuone. Ukija ukinitajia nilonazo toka nazo zote, raha ya gani bwana? Sasa angalia jamanini, dikka fi ta'bir. Qur'ani yatufundisha namna gani hujui tumpe award baba, hujui tumpe award mama, hujui tumpe award mtoto. Leo wewe wataka waweza kumwambia mtoto wako tunaenda darasani, akwambia ba, leo finali. Hujamwambia ndonkutinde, nenda darasani. Jamanini, hebu fikiria hii ibara. Mimi naona katika usingizi anni adhbahuka, mimi nakuchinja. Jamani, kutindwa si matezo. Kutindwa si matezo. Na kama unataka kujua kwamba kutindwa si matezo, nenda kaketi hapa kikoani uangalie wale mbuzi wanavyotindwa kila siku. He. Na ukitaka kujua si matezo, ngoja ule atindao kisu kidogo tu kende makosa kimguse mkono yeye mwenyewe, kimemgusa mkono kimgusa shingo. Ah! Nini wewe? Kidogo kisu kikali kinigusa mkono kidogo, hawe kingegusa shingo. Huo mwandani wako umemtoa shingo eh. Subhanallah jamanini. Wale waua wao kwa kutindwa, subhanallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na balaa na janga kama hili. Subhanallah. Mtoto aelezewa masala ni kuchinjwa. Jawabu ya abati faal ma tu'mar. Manake waweza kuwa wewe umenielezea hili, lakini kuna jingine labda umenificha. Mwanzo umeambiwa unikate mkono, kate miguu, mwishowe ndo malizia kufanya nini? Chinja. Faal ma tu'mar, fanya kila ulioamrishwa. Kwa nini? Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Nitakalo hapa, wakati ilipokuwa ni kumuata mtoto ahitaji malezi, alosimama ni nani? Kumbe nyinyi hamuko. Tumeelezea Nabii Allah Ibrahim alikuja na mtoto mwanzo akamwatia Hajar Maka, akamwambia Mwenyezi Mungu, nimemwata kijana mahala ambako hakuna mimea, akaondoka. Mama hakulalamika kwamba mahala hakuna mimea, sikuatiwa chakula, simjui mtu, lakini kazi ya kusimama kulea ya nani? Ya mama. Hata mama kwa kumuona mtoto wake yualia akaanza nenda rudi, humtafutia mtoto nini?
Maji. Ukitaka kujua yule mama alisumbuka vipi, muombe Mungu ende Maka. Mara saba yuenda. We henda mara saba uko chini ya AC. Yeye alikenda mara saba uko chini ya nini? Yua. Na yua, na sasa we henda mara saba uko kwenye tiles. Yeye alikenda mara saba uko kwenye nini? Jabali. Tanga. Alokuambia Maka kuna mtanga nani? Ardhu batha. Ardhi ya jiwe manga. Waiwa jiwe manga? Waliwa jiwe manga lile la kusagia lile. Ndio kulwa jiwe manga. Ndio ardhi ya Maka. Yeye humtafutia mai huku, huona kwamba riziki kwa kutafuta. Mwenyezi Mungu akaitoa pale pale ukoona Nabii Allah Ismail. Subhanallah. Angalia la ajabu. Mai ametafuta kwingine naye alipotoka Mwenyezi Mungu amwambia kupata si bidii yako. Kupata ni mategemeo yangu mimi. Ukinitegemea mimi nitakutolea sipo pale upajuapo wewe. Maya Zamzam yalipotoka sipo mahala palipokuwa akitafuta Hajara. Subhanallah. Na wangapi leo henda mbio kutafuta riziki, kumbe riziki kwa mahala pengine. Na ndio Mtume swalla sallam akamwambia Nana Fatima, ya Fatima, usilale baada alfajiri. Yule anayetembea kwenda China na wapi na wapi na wapi, si haraka kuipata riziki kama huyo anayeketi chini ya mswala baada ya swala alfajiri akamuomba Mola wake. Subhanallah. Na akatwambia katika hadithi, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, manake hamruzukiwi wala hamunusuriwi ila kwa wale wadhaifu wanaomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipokuja masala ya kulea, Hajara alisimama wima. Haya, Ismaili ataka kutindwa, Hajara wa hapa sasa atakana masala ya nini? Ushujaa, jura, kuweza kupambana, kisu, ushike kisu. Mwanamke akimwona kuku utindwa, yeye upotelewa na fahamu. Ngoja ngoja ngoja, usimtinde. Ho, kuku angeona ng'ombe. Lakini mwanamke ufaa kutinda. Mwanamke ufaa kufanya nini? Wakati wa Mtume swalla sallam mwanamke alitinda ngamia. Hawa wetu atatinda mingine. Ayua ameiua, so yua utaiua siku hiyo. Mwanamke ufaa kutinda. Yaani wewe mwanamke nyumbani siku ya udhiya mumeo umechelewa kuya, shike mbuzi mtinde. Tinda, hakuna neno. Ng'ombe tinda, bora uweze tu. Kwa hiyo ilipokuja masala ya kutinda, maham yataka shajaa, yataka jura, yataka hazm, hakuna mambo taraddudi taraddudi. Jambo akalikabili nani hapa? Nabii Allah Ibrahim. Kwa sababu gani? Haya mahamu ya kiume. Tunapokuwa sisi tutakuwa twaelewa kwamba kuna mahamu ya kike ni lazima yasimamiwe na wanawake, na mahamu ya kiume ni lazima yasimamiwe na wanaume. Kwa sababu gani? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin. Insha Allah taala tunao bado darasa siku mbili, chembe cha Waswahili mpaka kieleweke. Lengo na madhumuni, tutakapokujua umuhimu wa mwanamume kama mwanamume na umuhimu wa mwanamke kama, hatutopata tabu. Leo kupigania mwanamke taka kazi, mwanamke taka kazi, hataki kazi. Walipokosa kazi ndo wakataka ukadhi. Tukiwapa kazi hakuna atakaye kutaka ukadhi. Tutafika tuone huyu mwanamke. Mimi narudia tena, wewe mwanamke kupigania kuna na sisi tunataka haki kama wanaume. Kwani wewe una upungufu kwa kuwa mwanamke? Hebu wajiulize wanawake, je, nyi wanawake ila yenu kuwa wanawake na sisi wanaume sifa yetu kwa kuwa wanaume? La, mume kwenda mkatiwatiwa. Haya ndio itikadi za kiibilisi. Ana khairum. Ibilisi alisemaje? Ana khairun kwa lipi? Khalaqtani wa khalaqtahu.
Nani alikwambia moto na udongo bora moto? Nani? Iko aya? Iko. Ni fikra tu amezibuni. Na ndio leo wanawake wengi fikra tu amezibuni. Hey, tunataka haki sawa sawa kama wanaume. Kwani wewe huyu mume amekushinda kwa lipi? Wewe huyu mume amekushinda kwa lipi? Na tutakuja inshallah mpaka niwaelezee. Kuna website yaitwa All Woman Talk. Hawa waelezea mambo ambayo kwamba mwanamke na mwanamume yatafautiana kiakili. Si mimi. Hii ni website yaitwa All Woman Talk. Yani wanawake wote wazungumza haya. Wewe ingia hiyo www All Woman Talk utaona vipi na si Waislamu. Akili tu ya mwanamke inavyotofautiana na akili ya mwanamume. Utajua mwanamke licha kuwa kadhi hata kuwa ustadhi. Basi tu. Licha kuwa kadhi hata kuwa ustadhi. Tutakuja tukuelezee na ndio utapata kuelewa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo hakuna yawezao ila mwanamke na kuna mambo hakuna yawezao ila mwanamume, na si kwa jingine. Bima fadhala Allahu ba'dahum. Khalas, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutaendelea siku ya Alhamisi inshallah.